Yaani hapa hatujapoteza. Yaani tumepata mtu ambao ni sahihi. Nafikiri
Ah, we, mimi niliona yani alivyofika tu nikasema ile suti, ile suti. Ile kile kiatu umekiona.
Kumbe umeiona. Nikajua mimi ndio macho yangu tu yananidanganya.
Nimeona kila
Umeona? Sasa yule mtu ni sahihi.
maisha tumeshayamaliza.
Kila kitu kimekwisha.
Soma msikia dada yako naanza kuenda kule kusimamia media. Mtakuwa mnanisikia tu kwenye redio.
Sasa hakuna kitu nilichokipenda.
Huyu dada kabisa huyu.
Yaani hakuna kitu nilichokipenda dada yangu.
Ah, we.
Kama nilivyosikia kwamba na wewe unakwenda kuwa mwandishi wa habari mkubwa.
Kwanza naona kama siku haziendi. Yaani hapa nitakuwa silali nikilala. Oh, yaani natamani hata niwe naongea naye kila siku naomba jamani ni lini? Si unajua?
Sasa hapa kila kitu kimekwisha.
Ila sema wanaonekana wako vizuri.
Sasa tizama tayari bwana yule pale.
Hela ipo.
Angalia anavyokunywa zile bia.
Hela mwenyewe ana
Umeona? Umeona? Yaani hichi kitu hawezi kufanya.
anakunywa kibosi. Yaani anakunywa kitajiri kabisa amemaliza.
Wewe kwani hata bia moja utamaliza hujaanguka. Ona kanywa bia ngapi bana? Sasa nisikize dada yangu. Wewe niache mimi nizungumze naye. Sawa? Alafu nitakupa mrejesho.
Sawa.
Nitakuita. Sawa.
Nipigie kelele.
Amani ipo. Hizi zisimame sasa hizi.
Haina haja, hizi zimeshaisha hizi. Hata wewe ziweke zivunjike.
Zimeisha.
Alafu na leo salama mama.
Nani? Salama. Salama.
Nani?
Na.
Mimi nilikuwa naomba tuzungumze kitu kimoja. Nataka nizungumze kitu cha ukweli. Maana roho imeniuma.
Sawa.
Ile kitu niseme ukweli kutoka kwenye moyoni mwangu. Yule ungemuita nani?
Nani yule nani mzee wangu na dada yangu?
Muite na dada yako. Nataka nizungumze ukweli.
Ona nani? Njoo kwanza hapa kuna neno nataka ongee. Hamna shida, hamna shida.
Nizungumze
Faza. Faza njoo. Njoo, tunaitwa kaa hapo. Naitwa na utoe wangapi?
sawa, hata kama ni
Mzee wangu, njoo kidogo hapa samani. Samani kuna nini? Njoo tu hivyo hivyo. Kaa pale. Anatuita.
bana, mimi naomba nizungumze ule ukweli wa mambo Ndio.
Ana jambo. Ndio. Wewe kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa.
Mimi unafikiri sina amani? Amani. Nimefikiria hapa nikaona mmeonyesha upendo kwangu. Na ukweli huwa ni mzuri kwa sababu nyinyi si mmenibariki, si mmenipa, nimejaribu jaribu kuhekenya kabea.
Ndio.
Kwa sababu tushakuwa familia yani.
Wewe kuwa huru.
Ni familia
Kuwa na uhuru.
Familia.
na mimi hiyo familia nataka tuunganishe kweli kweli, niseme na ule ukweli. Mimi jamaa, naomba niseme ukweli.
Kweli, sawa.
Ongea ukweli.
Mtoto wenu Eva ameakanyaga.
Sawa sawa.
Akanyaga.
Kivipi tena?
Mama shanishe mtu tena kuyakanyaga.
Yule huyo jamaa anayotaka kuja kuoa, wala mimi sio mjomba wake. Mimi kanituma tu bana, nenda ukajaribu jaribu kuongea. Ndo nikaja hapa.
Kweli.
Ndo maana nasema ukweli. Bwana yule bwana hana lolote, hana mbele wala nyuma.
Kweli. Mwanangu Eva.
Yaani nakwambia huyo jamaa anataka kuoa, hana mbele hana nyuma.
Aisee.
Na yule ni mbwiga kama mbwiga wengine. Ovyo kabisa. Kwanza maisha yake ya kuhatahata. Pakulala hana. Ni mihangaiko tu. Alikuwa na
Mwanangu alivyo mweupe hivyo Eva.
mimi si yule ni
Mwanangu Eva mweupe hivyo, wanangu wote.
Baba sikiliza, baba sikiliza.
Au kalewa jamani.
Aisee.
Ngoja sikiliza. Au ni kwa sababu umelewa, yani umejisahau?
Au kalewa.
Amelewa jamani, amelewa.
Ngoja bwana. Umeshatupa matumaini unajua.
Yule jamaa anakunywa gongo jamaa.
Sio pombe nyingine tena za kawaida.
Alikuwa fundi gereji, gereji imemshinda. Akaenda hapa kwenye soko la nani hapa akawa dalali dalali, yakamshinda. Sasa jamaa ni muhuni hajawahi kutokea, wanawake wote wa kilabuni. Fyeka wote kilabuni, fyeka wote. Mama nani huyu ana watoto wanne kamuzalisha. Huyo jamaa wao ana makesi kesi mengi yani, mara afungwe, mara waachiliwe. Yani maisha yake ni kwanza namdai smartphone yangu mpaka leo hajairudi.
Yule wa kilabuni yule mama Nhindelo.
Ngoja nisikilize.
Mama Nhindelo.
Ehe, huyo huyo.
Faza, huyu amelewa. Mimi siamini hicho unachokizungumza wewe.
Mwana niongee
Aya.
Mbona mwanzo umemsifia?
Kiruga Kizungu mwana Eva.
Au alikupa nini?
Mbona umetupa
Kwani mpaka mtudanganye?
Kusifia ni kiingilio.
Mama Nhindelo.
Ah.
Yule wa kilabuni.
Mimi nishamaliza kusema. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa vinywaji vyenu. Kwa kweli.
Wewe hizi sio pombe, yani unaongea ukweli huu.
Ukweli huu ni ukweli wa mambo. Mimi sisemagi uongo. Uliza Muulize hata nani, kila mtu ananijua. Muulize Ndambwe, muulize nani Kameruni wote.
Hapana, huyu hapa hamna kila kitu huyu. Yaani wewe kama ungetaka bia ungetuambia tu wewe.
Ungefanya unyanyuke uende sasa. Ungefanya kunyanyuka uende tungeshapata
Lakini
Mimi nakwambia dada yangu.
taarifa.
nyie kama amumpendi mtoto wenu, muozesheni.
Sikiliza, ona.
Kama mumpendi.
Sasa kwa nini unaanza kumpambia wewe?
Tena kwa taarifa yako, mwaka mimba.
Kwani usingesema ukweli? Yaani unakuja unatupa matumaini familia
Mimi
Kaka, sikiliza nikwambie jamani.
nzima sisi hapo na nani?
Sikiliza, subiri.
wewe ngoja, mimi ngoja nikwambie, mimi
Ah, huyu ni mshenzi.
Amna kaka, sikia.
Huyu hana kila kitu huyu.
Ameshasema wanasemaga mlevi ndo
Hapana, nisikilize.
sio kwamba hana kila kitu.
anasema ukweli.
Mwanangu ukichizi
Huenda au ni ukweli.
Wewe
Mlevi akilewa anasema kweli.
tumpige.
Lakini ngoja wewe.
Kweli. Mwanangu. Anataka kwenda wapi?
Mimi nimesema ukweli, kama mtanichukia basi. Lakini ukweli wa mambo umesema.
Unajua wewe ni
Kama nyamu mpendi mtoto wenu, muozesheni kwa huyo mbwega huyo. Mtu anakunywa magongo, anakunywa yeye ni mtu mbao sana.
Anaenda na ile ni mama.